Aliyenipigia simu ni kaka yako, wala sio wewe. Naona nikikuchekea wewe utanipanda kichwani. Haya, pisha mlangoni mpite.
Su, umenipiga.
Su, umenipiga. Kwa hapo nilivyokupiga umeona nimekutekenya au?
Una haki ya kukaa nje. Hivi haya maisha ndio umeamua kunichagulia mimi mdogo wako? Maisha ya kupigwa, maisha ya kunyanyasika, maisha ya kudharauliwa.
Kitu ambacho unachotaka kukifahamu ni kitu kimoja. Maisha hapa duniani kila mmoja anajipatia. Hakuna mwenye mamlaka ya kumpatia mtu maisha kwamba ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi. Kila mtu anajicontrol. Hivi haya maisha unayoishi humo ndani unaona ni mazuri, yanastahili, yanafaa kusema kwamba naishi na mdogo wangu?
Kaka, lengo langu kwako sio baya, natengeneza kesho yako. Nakwambia mwanamke hafai, hastahili, lakini mimi unaniona ni mbaya, mpumbavu na kudharau. Unashindwa kujitambua. Kaka mwenyewe upo mmoja kama jicho, alafu leo hii unaita mwanamke asiyostahili.
Kama unajua thamani ya kwamba kaka niko peke yangu, mbona uniheshimu? Mbona unanidharau? Sababu napanga hiki wewe unapangua kama nani? Halafu nasema kaka uko peke yako, uko mmoja kama jicho.
Ingekuwa amekuja kufanya kazi, asingedai ndoa. Kwa nini akuforce umfunge naye ndoa?
Mdogo wangu, mimi hapa Kapipi Mishuzi episode kijamba inuki na ikinuka figo alifanyi kazi. Nimechoka kuishi kwenye protocol za kwako unazozitaka wewe. Mara ngapi nimekwambia Sue amekuja kwa ajili ya kufanya kazi na sio ndoa, lakini kwani hutaki kunielewa? Je, ningekuwa ni mtu wa hivyo unavyohisi au unavyodhani, si ningekuwa tayari naishi na Sumaya humo ndani? Kwa nini simtumie nitakavyo? Angekuwa tayari nina uhuru, nina kibali cha kumpeleka nakotaka na kumweka nakotaka. Kwa nini simtumie? Lakini leo hii nakwambia Sumaya yupo humo ndani kwa ajili ya 1 2 3, unashindwa kunielewa. Alafu unasema kaka unaniheshimu. Eh? Nikuheshimu sasa, inabidi sasa hivi nianze kuamkia hata wewe sasa, ili mambo yawe sawa sasa, nione kama sasa hapo nani usinione sijawahi kukutia kofi hata moja. Sio kwamba siwezi, ninakuheshimu, lakini uvumilivu unaenda kunishinda. Labda nikuuze kitu mdogo wangu. Hivi kati ya mlango na kufuli ni kitu gani muhimu kwenye nyumba?
Mlango.
Umejibu vizuri sana. Je, kati ya kufuli na mlango ni kitu gani kinacholinda nyumba?
Kufuli.
Nyumba ni kubwa, lakini dhamana ya mwenye nyumba ni ufunguo alioshika mkononi. Mimi kumleta Sumaya humo ndani ni kwa ajili ya kuyapata madogo na machache ambayo nahitaji kuyapata kwake. Kama nilivyokuambia, Sumaya anakuja humo ndani ni kwa ajili ya kukamilisha mipango yetu. Mdogo wangu, ogopa kudharaulika mbele ya mzazi. Mimi natengeneza heshima ya mzazi. Nimekwambia kila kitu mdogo wangu, nimekuweka wazi, kipo hivi, kimekaa vile, kimekaa na hapa, lakini nashindwa kunielewa eh? Hakuna tajiri alianza kumiliki mamilioni, mabilioni, matrilioni, wanaanzaga na shilingi 50. Hivyo basi, naomba kuanzia muda huu fuata ninachokitaka mimi kama mimi, kwa sababu mimi najenga, wewe unabomoa. Mafanikio lazima uanze na madogo, afu kisha upokee makubwa. Umezungumza kwamba nitafute mtu mwingine ambaye asimame kwenye nafasi ya Sumaya ili Sumaya Kave nafasi hii. Wanawake wa sasa hivi wanabandika kope juu ya kope, kucha juu ya kucha. Je, watashindwa kumbandika mwanaume juu ya mwanaume? Sumaya ni tabia gani tofauti na ukorofi wa wewe na yeye, usinichi wa wewe na yeye, ya kusema kwamba anabandika mwanaume juu ya mwanaume? Ushamuona hata siku moja? Au tu ni snitch snitch tu na unaamua kumpakazia pakazia? Kwa hapa duniani kila kitu kinatakiwa kuwa bora. Mfanyakazi awe bora, mfanyakazi awe msafi, mfanyakazi awe anajielewa nini anachokifanya. Ndio maana mimi namng'ang'ania Sumaya kwa sababu anajua anachoweza kukifanya.
Tabia mbaya sio kumchiti mwanaume, ila kuna tabia zaidi ya kumchiti mwanaume. Kwa mfano, Sumaya umndani analewa, Sumaya umndani apiki, Sumaya umndani adeki, Sumaya umndani afui nguo. Hivi huyo ni mwanamke au unaenda kuweka tambara deki tu? Tu tunafutia miguu.
Ninachomkubali Sumaya ni kitu hiki kimoja, anajua kulikava nafasi ambayo amesimama. Ndio maana nikasema kwamba huyu nikienda naye kwa mama hata niangusha hata siku moja. Si kusema kwamba wanawake siwaone wa kuwapa hiyo pesa kuondoka nao kwa mama. Je, utampa nani ambaye aweze kusimama kama mke kama Su atakavyokuwa amesimama? Ndio maana yangu, shimo baya hapa duniani lisilosahaulika hata siku moja ni kaburi. Hata hivyo, Sumaya, kwa namna mlivyoishi humu ndani ni zaidi ya kaburi. Badilika. Unaishi leo hapa, kesho utaishi sehemu nyingine, utateseka wewe.
Sema nimempenda, tuishie hapa kuongea ongea kila siku tumechoka. Jibu sema ndio au hapana. Ila jibu langu najua ndio.
Pole sana mdogo wangu. Kwani Sumaya amekupiga makofi mangapi?
Yaani kaka, Sumaya kanipiga kofi la hapa, ngumi hapa, nyingine hapa kwenye kidevu, nyingine hapa karibu na jicho, ni jicho nusu lisione. Hadi kufanya hivi. Nashinda kaka. Hapa kuongea naye naongea kwa shida tu, lakini masikio yanalia ni. Kakaangu alimaje kufanya nashindwa muda mwingine.
Shut up! Funga mdomo. Nimechoka drama zako. Nyanyuka hapa ulipo. Nenda kalale au kale chakula. La sivyo namalizia alipobakiza. Is very bogasti kunguru mweusi nyama ya tako wewe. Yaani unanipanda kichwani kaka yako?
Ina maana kaka, haya ndo malipo yako. Sawa kaka, nashukuru.
Lazizi, ukilala unakuwa mzuri.
Baby, ningekuitia mwizi, si ungekufa? Yaani nashindwa kupiga hodi.
Nimepiga hodi kwa muda mrefu, hujasikia. Imenibidi nipite bila hodi. Umeniambia una safari. Nimeita zawadi za mama mkwe.
Konki, ujue mimi sipendi umie kwa ajili yangu. Mbona wewe usikii?
Sasa Dola, si zawadi za mama mkwe, sio zako. Angalia, inamfaa mama mkwe.
Konki, ni zawadi nzuri, ila kwa nini umemnunulia mamangu? Je, bibi yako umemnunulia?
Ni mara kwanza kumletea zawadi mama mkwe. Nimejiandaa kwa ajili ya mama mkwe na sio bibi.
Sasa hapo umetumia shilingi ngapi bebi wangu? Mbona kila siku nikwambia hutaki kunielewa? Hapo umebaki na nini? Asante kwa niaba ya mama yako mkwe, ila jitahidi kufuata ninachokwambia.
Asante kwa kupenda zawadi yangu. Msalimie mama mkwe.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Blandi, habari za siku. Mbona umeadimika?
Umemjuaje bosi wangu?
Bosi wako? Mbona mi bosi wako simfahamu?
Yule mtu uliomwambia unanitafuta, nilikutuma unitafute.
Na maana yule ndo bosi wako?
Ndiyo, kwani nimekwambia natafuta kazi?
Blandi, mbona mi sijamwambia hivyo? Hata nilipokutana naye sikumuelezea hivyo.
Kwani yeye ni mwongo? Anakusingizia?
Hapana, sio muongo. Mi bosi wako nilimuulizia tu Blandi. Aliniambia hakufahamu.
Hivi unajua ni matatizo mangapi umeniletea?
Blandi, mbona yule bosi wako anaonekana ni mwema? Wewe unasemaje anakutesa?
Kuanzia sasa hivi naomba tusijuane na nisikujue.
Kwani mimi kosa langu ni lipi? Kutaka kukusaidia?
Liwe baya, liwe zuri, nishakwambia.
Jamani, za siku.
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba, umenenepa mwanangu.
Kuzidi wewe mama.
Kakako yuko?
Yupo huko anashuka kwenye gari.
Muongo we. Amekuja na gari?
Ndio.
We, twende huko.
Mama anakuja.
Twende bwana, twende wewe, nikakuchukue mwanangu. La kwake. Unaangalia. Ndio ukishika linalia.
Umeligusa bahati mbaya mama.
La mwanangu kweli? La Kapipi mwenyewe.
Ndio.
Muongo we. Mbona sioni? Mbona naona giza? Kuna mtu kweli humu ndani? Wewe unanidanganya. Kakako mbona simuoni humu?
Mama naye ukiwa nje huoni vya ndani.
Shikamoo mama.
Marahaba, msichana mrembo huyu. Wedola una nani?
Mimi mke Kapipi mama.
Mke Kapipi? Wow! Mwanangu we, mwanangu we, jamani jamani. We mke Kapipi kweli? Mwanangu jamani, karibu. Karibu mama nyumbani, karibu. Wow, nimefurahi. Nimefurahi jamani. Kapipi kwa wapi? Mbona hatoki?
Wow, wow, mama.
Umeniletea mke.
Mama, Mama.
Mwanangu.
Kaka wewe Unadeka deka.
Yaani umenifaa wewe. Unaijibu wanangu wote, haya wote watatu wote.
Wow.
We.
Nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.